Cha kutumaini sina, damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Mwaitũ, mwaitũ, mami, kaune kaku, kaune kaku mami, nundu Yesu no wotukwatia kwikalania na mundu miaka isu yonthe na yutia ti kindu cha laisi, lakini Ngai yaisie eli makembwa matembeanitie maendete imwe umwe akathi na ula ungi akeka ata. Maandiko nimekie ata nimaniye. My Lordship Bishop, my Bishop, Bishop Kingo, our clergy present, all the other Lordship Bishops, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, His Excellency the People's Deputy President Rigathi Gachagua, Mama Dorcas, our Reverend, you know we came to nini nandia wa Munyoro we. Nilienda wa Munyoro na nikakula nyama mingi sana na chakula ilikuwa tamu sana kwa mama when she was becoming a reverend. We want to thank God for you continuing to minister the word of God. Eugene Wamalwa, we want to thank you so much for coming to Machakos, members of parliament, all protocols observed. Mwaitũ, wewe na bahati, eka kwimakia niki naguo miaka yiana na wekala wina musee na ciana ni nyenatiwe ni munini na ene yumisie tiw'o mwaitũ ndiacia nwe yumicia we ku ukuia ndwema kuia ndwema kwiua undu ucu nundu ucio anae munyanyau umicia mwaitũ no imanya hangutabia eka yiwia te yuyu niwe watiwa mucii ucu ĩ yu wikalila kivila cha andu meana cha musee na chaku na ciana ithi cionthe wikua cionthe wiananitie vai wa ndani na vai wa muongoni kwou ungama no lead mucii wa nau na mundu avitia ona mona mena ing'e ona me anene mbee waku moka nouwe inya wo tio uo tio lazima methukicie mami nenyu muyi advice mami muyikala na mami nesa nikendeke ata amwe esukuela matiwa baba 65 ni nzuku. He has lived 5 generations. It's written in the Bible. Tiwo mundu ula mwathime akekala generation tasiana akona nzukulu cia nzuku. My father died at 102 like your dad. Ningulilikana ingi menyu mayuko nthikĩcie the akwa kuyamua nau ni mwathime we ni wamina century imwe ithuĩ tiĩsĩ kana tikeka ata tikamina kila kivo no kuvoya Ngai atutongoesie na mwikwate ya mama na muciĩ wa nau ungame. Men, you're here. You're the custodian of the community. Ithuĩ tiatethecia. Ona mamie bau ni mutethecia na ni wathi, you're the custodian. Kwatia i muciĩ na mwikwatia nesa na nisi Ngai nukwika ata nukumutongoecia. Kingi nienda utungie kanisa mubea. Nimwimthawa mwina itu. The church want to take this opportunity to thank you for always being with her in good times and in bad times. Kanisa nditwathukia. Kanisa haituachi peke yetu. Kila mtu amesimama hapa akasema tunataka maombi. Ndio, tunataka maombi. Tunataka maombi. Na kuna kitu imenishangaza sana. Hao kuna watu wanataka makanisa tofauti tofauti wapigane.
Ama kabila tofauti tofauti, different tribes waanze kupigana. Sasa huyu ni mtu na muone mbali. Mimi nataka muone mbali sana. Ebu oneni mbali. Huyu ni mtu anataka kuanza vita ya Waislamu na Wakristo. Where there is smoke there is fire. Kuanzisha hivi, one stick ya matchbox inaweza kuwakisha forest mzima. Tuangalie na sisi kama Wakenya tukue werevu sana. Tusikubali mtu anakuja kufanya wale watu wameishi pamoja wakaishi na amani, Wakristo na Waislamu na Wahindu, hata Buddhist na wale wengine wote, sisi tumeishi Kenya na amani. Kama unataka kupiga siasa yako, piga siasa yako. Ndiye ndo nena na ino ndo bishop eva. Ndakwatiania. Ona kaunti nena nae. Tyo mwĩsĩ nĩ mũseo. Kembwe wendo, kama unataka kupiga siasa zako za below the belt, tafadhali wacha. Kenya, I was there in 2007, 2008. Nilikuwa hapo. Mlinichagua nikiwa mbunge mdogo sana. I was one of the youngest members of parliament. Ile vita niliona Kenya, singependa tena kuona hiyo vita. Na ilianza tu hivi, inaanza. Huyu, hii wanaleta, huyu Muislamu, sijui huyu Mkristo, unatuma huyu anafanya hii, unatuma hii kabila, inaanza kuenda kuchokoza ile kabila ingine. Everyone in this country should be free kuenda mahali anataka kuenda kuomba nini? Kura. Mimi nimeshangaa sana jana nimefungua Facebook. Naona Riggy G amevaa, he? Hata nilishangaa alikuwa Vietnam ama was he in a war zone? It is very wrong kwa nchi yako, yani usukumwe uanze hata kuvaa vitu kama hizo ulikuwa umevaa. Wajamani, this is our country and we love our country very much. It is a democratic country. Kila mtu awachwe atembee hii nchi, aende aombe kura mahali anataka kuomba kura. Maneno kama hayo hatutaki. Najua mumeambiwa mambo mingi. Ningependa kuambia tu story moja. Donkey, ing'oi. A donkey ilisimama na tiger. Donkey ikaambia tiger, "Hii nyasi ni blue." Na yeye tiger akamwambia, "Wewe, we ng'oi, wewe donkey, hii nyasi ni nini? Ni green." Sasa hao wawili wakaanza kuargue. A tiger is a very powerful animal, si ndio? Tiger is very powerful. Ana argue na ng'oi. Ana argue na nini? Na obau, na punda. Ana argue na nini? Na punda. Punda vile anafanyaga mdomo yake hivi, anamwambia, punda anamwambia, "Hii nyasi wewe, hii nyasi ni nini? Ni blue." Na yeye tiger ang'ang'anĩte vau ete, "Hapana, hapana, the grass is green." Wakasema, "Twende kwa king." Na mfalme ni lion. Wakaenda. Punda akakimbia mbele kwa mfalme. Akamwambia mfalme, "Unajua, mimi namwambia huyu tiger, hii nyasi ni blue, na yeye anasema ni green. Wewe unafikiriaje?" "King, si nyasi ni blue?" Simba akasema, "Ndio, nyasi ni nini? Ni blue." Alafu punda akamwambia nini? Akamwambia king, "You must punish. Lazima upunish nini? Tiger. Kwa sababu sasa umeamua nyasi ni ya nini? Ni ya blue, sio ya nini? Sio ya green." Sasa punda akafanya nini? Akatoka hapo kama amefurahi sana, amekimbia, ameshinda nani? Tiger. Tiger akamuuliza, Tiger akabaki hapo, akauliza king, "Wewe king, hebu nikuulize. Unajua vizuri. We, hebu nikuulize king, nyasi ni rangi gani?" Simba akamwambia ni green. Na sasa tiger akamuuliza simba, "Wewe, mbona unataka kunipunish?
Why do you, why, no, by the way, alipanishiwa, eh? Kabla hajamuuliza alimpunish. Akamwambia, sasa wewe Tiger, kwa sababu punda amesema ni kupunish, I must punish you. Miaka 5 bila kufanya nini? Kuongea. Miaka 5, punishment yako ni miaka 5 bila nini? Kuongea. Tiger akaambiwa hivyo. Sasa akauliza king, why do you want to punish me? Unataka kunipunish kwa nini? Na umeniambia saa hii nyasi ni nini? Ni green. Akamwambia, you know, I do not expect a powerful animal like you, full of integrity, full of nini? Strength, kuargue na nini? Na punda. That is why I've punished you for 5 years to keep quiet. What am I trying to tell you? Some of these people, let us not argue with them. Tunaelewana? We know where we want to go. If somebody tells you you're green, if you're not green, let us focus on what we are going to do for these people. And I know sisi tuko na mambo mazuri yale tutafanyia Wakenya. Let us walk on that road. We tell Kenyans, we show them a brighter future for them. Because mumesikia sahi mama amepatia mtoto dawa ya nini? Ya ng'ombe. Ndio akufe. Nenyu kweka neiwe kindu ta kiu Kathiani kana Masakũ imundavya nundu vambwinda mwe nukumwetea basari. Na kwasia 120 million in February nisiekete hata. Kwa uwe we wa mwana imuwa yake. Kana we wa thina kita kwika hata. Thina ndukita onyamasia. Kwa hivyo viongozi wetu, mimi ningependa kuwaambia tukae pamoja, tushikane, na ile kitu tunaweza kufanya maana saa hii ni voter registration. Sisi tumeanza safari na tutasaidiana na IEBC tuweze kuregister nini? Votes. Ground yetu ukite ni mwisi tithaukia hapa. Vauti bote tithaukia. Yes, na wacha nikwambie, Riggy G ulisema Wavinya umeniacha hapa kama mzee wa hawa, hata hakuna haja ya kuchunga. Hawa hawajibu mtu, hawasemi nini. Them, they know what to do when the day comes. Kanata hawa, unaona vitu vile wamenyamaza hivi. You see our people, they are very calm. Hawana mambo mingi. Mtu anakuja anaongea, wanamwangalia tu, anamaliza yake, anafanya nini? Lakini siku ikifika tunafanya nini? Tio twisi. Tio twisi twisi. Tio twisi twisi. Senator, maete mbemba na mboso. Nituya na ni ukite matuku 15 kunenga youth mbesa enda imwose chao mbesa na mwana wa mwine chote. Vai mundu ule asiendwe yukaba. Osai lakini mwosa nenyu ni mwezi bala twikite hata. Mwezi bala telekele. Yes, na tiungame na nini? Tiungame na tongo ya maitu. Let us stand with our leaders. Watu wanaumia. Ask me. Siku hizi hata maid yangu alienda akashika simu. The phone was very hot. Akaniambia, mama, hii simu yako iko moto kwa nini? Ukiangalia ni masimu ti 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 na ni za nini? School fees. Tiwa. Nondo siana sio dhichao. School. Maisha imekuwa ngumu. People hawajakula ile Christmas walikuwa by the way, they have not eaten a good Christmas for a long time. So, our leaders, you have a responsibility. Muko na responsibility kubwa for these people. Hii ni bus ya Kenya mumebeba. And you have to think about the people that you're carrying behind you. Mkipata moja mbele, mi nasema hii basi ya Machakos ni kubwa, mimi nimebeba watu, nikipata nini hapa mbele, napita na yeye na tunasonga na watu wa Machakos. Mjipange, tuko na nyinyi, we support you, we pray for you. And God will stand with you because God is everything. Mtu hata akitutukana, Tuambie Wakenya ile tutawafanyia. Hiyo ndio kitu ya maana. Na Riggy G, I hope umeenjoy hiyo lami, eh? Your Excellency, the People's Deputy President, have you enjoyed my tarmac? Umeona yangu ni ya kweli? Kwa hivyo ningependa kusema ni asante sana, na kabla sijatoka hapa niko na mawaziri wangu na county government, tukuje tupigwe picha hapa na waziri wetu, because we work na waziri Bishop. Yeye ni waziri wangu, mimi nafanya kazi na yeye. Ni vizuri na sisi tuweke maua yetu na tupigwe picha, si ndio? Kwa familia, poleni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Kalunga, yes, ni mukwata yema na ivila yana, ti sawa? Na choni kikata. Ti kwakwa. Na Mheshimiwa Mbui, I just want to take this opportunity to thank you. You know, Mheshimiwa Mbui alichukua after mimi. Na ndio kia na mwe muku ni ombwe kula. Na mwa munenga kivila, Mbui ni utungi ya muvea. Nundu ndo anu macha, andu amakathiani, ona natembea we ni iwa maimbia nimeaniwe. Kana ata indi? Mheshimiwa, mumwita ata? Mumwita ata? Eh? Mamwita ata, eh? Mamwita daddy. Daddy wa ava wa Kathiani. Thank you very much for your leadership, cool, calm leadership in Kathiani. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Enda the other side. Hapo, hapo. Thank you. Thank you.
Ela? Yeah, you can have the flower.
Bishop. Yes.
Hapo, hapo.
Hapo, hapo sawa. Tunaona. Tunaona.
Niko kwenu.
Thank you, thank you. Asanteni sana. Thank you, my lordship. Kembwe nakosa, ngaumbula, ngothi kumbula. Akatoliki tunengawa mwanya wa kwĩka ata? Ngai atweke, kembwe ve o vandũ tweka ata? Nũndũ we are just human beings, mwaitũ ĩyũmĩsye no yosa vinya. Ningependa kuchukua hii nafasi sasa kumwalika. Eh? Eh? Na mwe akilea tutamukuthia. Alea tikeka ata? Kĩvĩla kya kyaũ? Kya ũsumbĩ wa kyaũ? I would want to take this opportunity to welcome the sixth President of the Republic of Kenya, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, kũyeta wa Mũvĩsĩ.
Thank you. Thank you. I'm actually going to ask we stand up for a few minutes. Kana twambe kũkota mao. Twĩkalile mũno. Asanteni. And as you do, mũũngamĩte ũu ngwasya, Happy New Year. Happy New Year. No twine wathi ĩ, o tũũngamĩte ũu nĩ zito wĩsĩ. Ala mamwetela Mwĩai vinya woo makambata na nzaũ ta ndiũ, makasemba mateũnoa, makatambuka mateũnyala, Ala mamweteela Mwĩai. Makambata na nthwau ta ndiũ, makasemba.